Aromo nangai ayo mamurere mangati. Tuimbe ile inasema menanu Enkai ake nataasa umengolo naimakewon oi Enkai ake nataasa sijafanya mimi, Mungu imenifanyia. Inaitwa nini?
Tom Store.
Thom Store. Maana tuko hapa kwa ajili ya Thom Store. Hii Thom Store bro, wewe ndio Thom Store ama ni kitu inaitwa hivyo?
Ni mmiliki.
Oh, hongera sana bro. Hiyo Thom Store ni kwa sababu ya vipaji ama ni mpira wa miguu. Na mpira wa miguu inaambatana na afya. Unajua ukiwa unakimbia unafanya mazoezi unakuwa vizuri. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Ni kwa sababu ya kuvua vipaji vya mkoa wetu na wilaya yetu kwa ujumla. Kwa hiyo karibuni watu wote, tutakuwa hapo tukitumbuiza. Thom Store ni mpira, ni kupiga. Bro, chukua kitita yako milioni 5. Usifanye mchezo. Chukua 5, mwingine ngapi? Tatu. Tatu, mwingine? Hii imeenda.
Hii ni fursa kwa wachezaji wa mpira wa miguu wilayani Arumeru. Thom Store kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wameandaa mashindano ya mpira wa miguu julikanayo kama Arumeru Cup ambayo itazinduliwa tarehe 30 Novemba 2024 katika uwanja wa shule ya msingi Ngaramtoni wilayani Arumeru mkoani Arusha, ambapo mshindi wa kwanza atajishindia milioni 5 na mshindi wa pili atajishindia milioni 3 na mshindi wa tatu na wanne wataondoka na milioni 1 moja. Wakizungumza na Asalo TV Online, waandaaji wa mashindano hayo wamesema haya.
Jamhuri ya Muungano.
Kazi iendelee.
Kwa majina ni Tom Kirusha, mmiliki wa Thom Store, ambayo nimeanzisha ligi ya Arumeru Cup ambayo imeshirikiana na wadau mbalimbali. Ligi hii tunategemea kuzindua tarehe 30 mwezi wa 11 2024 katika viwanja vya Ngaramtoni. Lakini pia tunategemea timu 27 kutoka kata 27 za Arumeru zitashiriki. Na pia niwaalike kujumuika kwa pamoja kwa sababu ni ligi iliyosheheni tuzo mbalimbali, lakini pia tutakuwa na wasanii mbalimbali akiongozwa na Paul Syria, lakini pia na ma underground wa Lukuki watakuwepo hapa kutumbuiza. Ratiba itaanza kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini pia tunaheshima kuzinduliwa ligi hii na mkuu wa wilaya yetu Mohamed Amiri Mkalipa, atakuwa mgeni rasmi wetu kwa ajili ya uzinduzi wa ligi hii. Niwakaribishe wadau mbalimbali kushiriki nasi kwa ajili ya michezo, kwa ajili ya kukuza vipaji na kuwainua vijana. Asante.
Ligi itahusisha nini, mchezo wa namna gani na zawadi zitakuwaje? Na itaanza lini?
Ligi inahusisha mchezo mguu wa ligi ya michezo mpira wa miguu, lakini itajumuisha timu 28, ikiwa timu 27 ni kutoka kwenye kata za Arumeru, lakini timu moja ni ya maveteran. Lakini pia tutakuwa na zawadi mbalimbali. Mshindi wa kwanza atapata shilingi milioni 5, lakini mshindi wa pili atajinyakulia milioni 3, mshindi wa tatu milioni 1 na mshindi wa nne milioni 1. Lakini pia timu zote shiriki tutagawa jezi, kila timu itapata jezi na mpira mmoja, na zawadi mbalimbali zitatolewa kwa ajili ya mchezaji bora, timu bora na mfungaji bora na golikipa bora.
Mwisho kabisa, siku ya uzinduzi kitu gani kitavutia watu wengi ambacho umekiweka kama tofauti na mpira ambacho ni kivutio cha watu kuja kwenye uzinduzi?
Asante. Siku ya uzinduzi tuna ratiba kuanzia asubuhi, tutakuwa na ma DJ wakubwa kutoka Arusha, lakini pia tutakuwa na wasanii mbalimbali ambao wataendelea kutumbuiza. Lakini tuna michezo mbalimbali ikiwa ni scout watakuwepo, wacheza ngoma watakuwepo, lakini pia tunatamania pia kuwa na chakula, kwamba tutashiriki chakula wakati tunaendelea na burudani na baadaye kuhitimisha kwenye michezo.
Kwa majina yangu mimi naitwa Prosper, ni mmiliki wa media inaitwa Maasai Traditional Worldwide Entertainment. Na ndugu waandishi wa habari, leo hii ni siku ya kufanya conference kwa ajili ya tarehe 30, siku ya uzinduzi wa ligi kama alivyoelezea mdau mkubwa Thom Score. Nia na mazumuni ya ligi hii ni kuweza kuibua vipaji, kwa sababu mpira kama mnavyojua ni ajira, lakini bado pia vile vile mpira ni mazoezi na mazoezi ni afya.
Waheshimiwa pamoja na wadau wamekuja na kitu kizuri ambao ni kitu cha kuigwa, ni kitu ambacho ni cha kuienzi kweli, kwa sababu ukiangalia kutakuwepo na baadhi ya mascout pamoja na academic mbalimbali ili kujaribu kuangalia vijana wenye uwezo mbalimbali na wenye kuweza kukizi umri ambao FA wanaweza wakashirikiana kuwatafutia baadhi ya academic mbalimbali za mpira hapa nchini kwa ajili ya mazoezi, na wakitokea wameonyesha kiwango tofauti ama cha kuridhisha, basi tunategemea kuwaona wachezaji wetu pia kutoka Arumeru, Arusha DC katika timu mbalimbali kubwa kama Simba, Azam, Yanga, na ni vitu ambavyo vinawezekana. Nasema vinawezekana kwa sababu kuna watu wengi wako mtaani wana vipaji lakini hawajui hata wataonesha wapi. Kwa hivyo niwatie moyo wadau, niwapongeze pia kwa jambo hili, na nitoe tu wito kwa wananchi wote wa Arusha DC kwamba tujitokeze kwa wingi. Uzuri pia ligi hii inasimamiwa na FA. Kwa hiyo zile janja janja za kusema refa katuibia nadhani litakuwa kando kidogo, changamoto kama hizo zitapungua kwa sababu marefari wataletwa na FA, taratibu zote zinasimamiwa na FA. Kwa hivyo niwaombe karibuni sana na tuipende michezo.
Kwa majina yangu mimi naitwa Gideon Naftal, ni mdau wa michezo. Kwanza nimpongeze Tom ambaye ameanzisha kombe linaloitwa Thom Store, na kwa kweli ni jambo ambalo limekuwa ngeni sana katika wilaya yetu ya Arumeru, sababu hatujawahi kuona kikombe chenye maandalizi ya kiwango hichi. Tumezoea vikombe vingine vilivyowahi kutokea vikiwa vinakuja, lakini katika hali fulani ya uhafifu sana, kwa maana ya kwamba zawadi zimekuwa chini sana kiasi kwamba ni kama tu wale vijana wanaenda kupoteza muda. Lakini pia hii imeenda mbali zaidi kuona kwamba kwa sababu mpira ni ajira, wameona ni vema watanue wigo. Kama mlivyosikia ndugu waandishi, mshindi wa kwanza atapata milioni 5, lakini wa pili milioni 3 na wa tatu na wa nne ni milioni moja moja. Kwa kweli ni kitu ambacho hakijawahi kutokea katika wilaya yetu. Kwa hiyo binafsi nichukue nafasi hii kumpongeza sana Tom kwa maandalizi mazuri, na niwakaribishe sana wana Arumeru waje waone jambo jipya katika wilaya yao.
Mtazamaji, usikose kushiriki mashindano hayo, na wewe kijana, changamkia fursa hii iliyoandaliwa na Thom Store. Mimi ni Abel Saidi Lowassa na hii ni Asalo TV Online.
Oh, mimi naitwa Paulo Siria, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Leo tuko Arusha na waandishi wa habari wakubwa wakubwa kama hawa. Lakini lengo ni moja tu, tunawakaribisha tarehe 30 mwezi huu. Tutakuwa na kitu naitwa Thom Store, Heroni Store hiyo ta. Kwa hiyo tutakuwa tukiimba hapa hapa Ngaramtoni shule ya msingi, na tutakuwepo. Mimi kama Paulo Siria, mwimbaji wenu wa nyimbo za Injili, nitakuwa nikiruka, nitakuwa nikicheza. Na kutase kumimurie oshabiki laipo agoji Paulo Siria, wewe unaolonga mwatine wijaranyeta, nikiranyaki Enkai, nikiendo nekirumo kulo anake. Kwa hiyo karibuni sana watu wote, usikose. Paulo Siria, mwimbaji wa nyimbo za Injili, nitakuwepo na timu yangu yote.